Ya Machakos huenda kukaibua nyufa kwenye chama cha UDA. Chama hicho ambacho mwenyekiti wake ni aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama kilishindwa na Agnes Kavindu kwa zaidi ya kura 80,000. Kavindu alikuwa mke wake Muthama na huenda akashusha ubabe wake Ukambani. Aidha, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ametangaza kuchukua likizo ya siasa za tangatanga. Yanajiri baada ya UDA kupoteza vinyang'anyiro vya Matungu na Kabuchai, eneo la magharibi mwa nchi. Mwangi Maina anatuarifu mengi zaidi.
UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Tangu kuzinduliwa kwake tarehe 8 mwezi Januari mwaka huu, chama cha kisiasa cha United Democratic Alliance UDA kimekuwa kikiuza sera zake kama chama kinachomfaa mwananchi wa kawaida. Huenda naibu wa rais William Ruto akatumia chama hiki kwenye safari ya Ikulu mwaka ujao.
We don't fear to be challenged, but we want to say that we are going to demonstrate that we have the capacity and we are in a position to unite Kenyans.
Tangu kuasisiwa kwake, chama hiki cha UDA kimewasimamisha wawaniaji watano kwenye nafasi tofauti tofauti kwenye chaguzi ndogo zilizofanyika. Kati ya chaguzi hizi, chama hiki kimepata ushindi mmoja tu wa Anthony Nzuki aliyechaguliwa kama mwakilishi wadi wa London, kaunti ya Nakuru. Nzuki alijizolea kura 1700 na kumpiku mpinzani wake wa karibu wa chama cha Jubilee kwa kura 300 tu. Uchaguzi uliopita wa useneta kwenye kaunti ya Machakos huenda ukaleta nyufa zaidi na misukosuko kwenye chama hiki cha UDA. Mwenyekiti wake Johnson Muthama, ambaye alikuwa seneta wa kwanza wa kaunti hii, alikuwa akiongoza mikutano ya kisiasa na kuahidi ushindi mkubwa kwa chama chake. Mgombeaji wa chama cha Wiper Agnes Kavindu, ambaye ni mke wa zamani wa Muthama, alimshinda Urbanus Ngengele wa UDA kwa zaidi ya kura 80,000.
Wakisikia kiti imeitwa hata ya village manager wanasimamisha mtu. Wakisikia sijui ile ya wale cattle dip wanasimamisha mtu. Sasa hii mambo wameona huku Ukambani, ile vumbi wameonyeshwa. Sijui kama watasimamisha mtu tena hivi karibuni. Ningewaomba waende kwanza wajenge chama vizuri, wajipange, tukutane 2022. Lakini kuja kujaribu kuingia eneo la Ukambani bila kupitia mahali Kalonzo yuko, hiyo ni kupotea.
Wiki moja iliyopita, George Koimburi aliyekuwa na mezea mate tiketi ya chama cha Jubilee kwenye uchaguzi mdogo wa Juja alikigura chama hicho na kujiunga na chama cha PEP kinachoongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. UDA ilitangaza kutoshiriki uchaguzi huo, ila haijulikani iwapo watamuunga mkono Koimburi wa chama cha People's Empowerment Party. Haya yakijiri, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, ambaye ni mwandani mkuu wa naibu wa rais William Ruto, ametangaza kuchukua likizo ya siasa za tangatanga kwa miezi 4 ijayo. Vilevile Barasa amesisitiza hajakigura chama cha UDA ijapokuwa ni mwanachama wa chama cha Jubilee.
Everybody in this country knows that Didmus Wekesa Barasa subscribed to the ideals and ideologies of the Hustler Nation. I have not left the Hustler Nation, but I am taking a 4-month sabbatical leave. I say so because I want to play the role of an arbiter to be able to bring different warring political factions within Bungoma to be able to sit on the table to amalgamate their vision that have always divided them for this region so that we can agree on a common front.
Barasa pamoja na wanasiasa wanaouza sera za chama cha UDA kwenye eneo la Magharibi walishindwa kuzoa ushindi kwenye uchaguzi ndogo wa Matungu na Kabuchai kwenye kaunti za Kakamega na Bungoma mtawalia. Kwenye eneo la Matungu, mgombeaji wa chama cha UDA Alex Lanya aliibuka watatu baada ya kuzoa kura 4,100 dhidi ya Oscar Nabulindo wa chama cha ANC aliyeibuka mshindi kwa kura 14,600. Huko Kabuchai, Majimbo Kalasinga wa chama cha Ford Kenya aliibuka mshindi kwa kura 19,000 dhidi ya Evans Kakai wa UDA aliyezoa kura 6,000. Huko wadi ya Kiamokama, mwaniaji wa UDA Nyandusi Nyakeramba aliibuka wa sita baada ya kupata kura 400 dhidi ya Malachi Matara wa chama cha ODM aliyejizolea kura 1,900.
Naibu wa Rais William Ruto na viongozi wengine kutoka UDA hawajazungumza baada ya UDA kupoteza kiti cha useneta Machakos kwa aliyekuwa mke wa Muthama, ijapokuwa Muthama amempongeza Kavindu na kumwahidi kumuunga mkono. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, sijui maoni yako.